Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani mwezi wa 3 mwaka 2021. Wakati anaingia madarakani, kuna mambo mengi sana aliagiza yafanywe na TRA. Baadhi yake, moja, alitaka tuhakikishe tunakusanya kodi kwa weledi. Alitaka tuhakikishe tunapanua wigo wa ukusanyaji kodi. Alitaka tuhakikishe tunajenga mahusiano mazuri na walipa kodi. Lakini alitutaka tutumie 4R ambazo alizibuni yeye mwenyewe kuhakikisha zinatumika katika usimamizi wa kodi. Leo nina furaha kuwaambia walipa kodi na Watanzania kwamba katika maagizo ya Mheshimiwa Rais, TRA imetekeleza maagizo yote na kupata mafanikio makubwa sana. Moja ya mafanikio ambayo tumepata ni haya yafuatayo. Moja, tumefanikia sana kupanua wigo na kuongeza makusanyo ya kodi. Kwa kupanua wigo, maana yake tunaongeza idadi ya walipa kodi, lakini hata wale wale walipa kodi waliokuwepo, kama alikuwa analipa 10, sasa analipa 20. Huko nako ni kupanua wigo. Na kupanua wigo kunathibitishwa na ongezeko la makusanyo. Wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, tukifananisha toka mwaka wa fedha huu umeanza ambao ni Julai 2024 mpaka Februari 2025, miezi 8. Ukifananisha na miezi 8 kabla hajaingia madarakani, Julai 2020 mpaka Februari 2021, soon kabla hajaingia madarakani, Mamlaka ya Mapato iliweza kukusanya jumla ya shilingi trilioni 11 na bilioni 920. Lakini leo tunapozungumza, miezi 8 hiyo hiyo, tumeweza kukusanya jumla ya shilingi trilioni 21 na bilioni 200. Hili ni ongezeko la asilimia 78 ya makusanyo ya kodi katika kipindi chake. Na hata tukimaliza mwaka ita reflect hivyo hivyo. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa chini ya usimamizi wake Mheshimiwa Rais, kwamba katika kipindi cha miaka 4 ameweza kusimamia nchi yetu lakini na taasisi yetu kuweza kuongeza makusanyo ya kodi kwa asilimia 78. Lakini kwa usimamizi wake TRA kwa miezi hii 8 tumeweza kukusanya kiasi hicho cha trilioni 21 na bilioni 200, ambazo ukifananisha tu na mwaka jana ni ukuaji wa asilimia 17. Lakini kubwa zaidi, lazima nichukue nafasi hii kuwashukuru sana walipa kodi kwa ushirikiano wao mzuri na management ya TRA. Tumeweza kukusanya na kufikia malengo kwa miezi yote 8 mfululizo. Hii ni historia ambayo imeandikwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais, ambayo ilikuwa haijawahi kutokea toka taasisi yetu imeanzishwa mwaka 1996. Kwa hiyo ni fanikio la kwanza. La pili, alituagiza tujenge mahusiano na walipa kodi. Leo ninayo furaha kuwaambia kwamba katika kipindi hiki cha miaka 4 tumeimarisha sana mahusiano yetu na viongozi wa wafanyabiashara, lakini na wafanyabiashara wenyewe na wananchi. Tumeweza kukutana na walipa kodi kwa makundi yao kwa nchi nzima. Sisi tuna mikoa ya kikodi 33. Mikoa yote tumewafikia viongozi wa wafanyabiashara, lakini tumekutana na wafanyabiashara wenyewe, lakini pia tumekutana na viongozi wa dini, Tumekutana na viongozi wa kijamii wakiwemo hata wasanii na hata viongozi wa dini. Yote hii ni katika kujenga mahusiano kama alivyotuagiza Mheshimiwa Rais. Lakini kipekee tumetenga siku ya Alhamis kila wiki nchi nzima, kuanzia kwenye wilaya, kwenye mikoa na hata kwenye head office, makamishna wa kodi waliopo, mameneja wa kodi wa mkoa na wilaya wanakutana na walipa kodi, wanakutana na wananchi. Hii yote ni kuwasikiliza, lakini kubwa zaidi kutatua changamoto walizonazo. Na ninayo furaha kusema wamekuwa wakija wengi kuonana na viongozi wetu, na matatizo mengi yametatuliwa. Haya ni mafanikio makubwa ambayo tumeyapata. Na hivi juzi tu bahati mbaya ilikuwa twende tukazindue rasmi ushirikiano wa TFF na TRA, lakini sijui nani alifanya isitokee. Ilikuwa tuzindue pale, lakini inshallah tutaenda mbele, tutazindua. Mafanikio mengine ni kuwezesha kukua kwa biashara na shughuli za kiuchumi nchini. Mheshimiwa Rais ameboresha sana mazingira ya biashara, na sisi kwa maelezo yake tumerahisisha sana biashara nchini. Tumeweza kushirikiana, tulianza kushirikiana na iliyokuwa TIC kurahisisha uwekezaji nchini. Tuliunda kamati ambayo iko ya pamoja ya kushughulikia matatizo ya wawekezaji, na matatizo mengi ya wawekezaji yametatuliwa. Tumerahisisha kutoa misamaha ya kodi. Wale wawekezaji ambao wanastahili kupata misamaha ya kodi, tunazo dedicated office kwa ajili ya kuwasaidia, na tumekuwa tukifanya hivyo. Lakini tumetoa sana haki za wafanyabiashara. Katika kipindi cha miezi 8 kabla Mheshimiwa Rais hajaingia madarakani, moja ya haki ya wafanyabiashara ni kupewa marejesho ya kodi, tax refund. Kipindi cha miezi 8, tax refund zilizolipwa kwa wafanyabiashara zilikuwa bilioni 92 na milioni 372. Miezi 8. Miezi 8 hii anapofikisha miaka 4 Mheshimiwa Rais, tumeweza kulipa marejesho ya kodi refund jumla ya shilingi trilioni 1 na bilioni 171 ambayo ni 1.2 trillion. Hii ni kurahisisha na kuwezesha biashara ndani ya nchi. Hizi ni hela ambazo ni malipo ya ziada waliofanya walipa kodi ambayo yasingelipwa zinge tie up capital yao na wangeshindwa kufanya shughuli zao. Lakini mnaona kabla zililipwa bilioni 92, sasa zimelipwa trilioni 1 na bilioni 171. Ni uwezeshaji mkubwa sana wa biashara ambao umefanywa chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Rais. Haya ni mafanikio makubwa. Lakini fanikio lingine, tumeweza kuimarisha weledi na uadilifu wa watumishi. Uhusiano wa walipa kodi, ukaribu uliopo na kupungua kwa migogoro ya kodi ni uthibitisho kwamba tuna watumishi ambao ni waadilifu, wengi wao, na ambao wanafanya kazi kwa weledi mkubwa. Lakini tunao wachache ambao hawako hivyo. Na chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Rais tumekuwa tukichukua hatua kwa wale ambao wanashirikiana na baadhi ya wafanyabiashara aidha kukwepa kodi au kutotimiza wajibu wao wanaotakiwa. Katika kipindi cha miaka 4 TRA tumeweza kuwasimamia watumishi wetu na kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria. Maana kuna watu wanafikiri hatuchukui hatua, tunawalea baadhi ya watumishi wabovu. Hatufanyi hivyo. Katika kipindi hiki kuna watumishi 15 wamefukuzwa kazi kwa kwenda kinyume na maadili ya utumishi ndani ya mamlaka, na watumishi 6 Wameshushwa mishahara yao na watumishi 12 wamepunguzwa, wameshushwa vyeo na kupunguzwa mishahara, lakini tuna watumishi 22 wamepewa onyo la maandishi. Yote hii ni kuonyesha TRA ipo kwa ajili ya kutimiza majukumu tuliyokabidhiwa na kumsaidia Mheshimiwa Rais kuwahudumia Watanzania kwa uweledi na uadilifu mkubwa. Mafanikio mengine, tumeweza kujenga mfumo usimamizi wa kodi kwa mifumo ya TEHAMA. Jenga mifumo mingi, lakini nayo furaha kusema tuna mifumo mikubwa miwili ambayo tumeijenga. Kuna mfumo wa TANSIS ambao ulianza tarehe 20 mwezi wa kwanza na unaenda vizuri. Mfumo una lengo la kurahisisha biashara ndani ya nchi, lakini kikubwa zaidi umeunganishwa na taasisi zingine nyingi, hivyo usahihi wa kukadiria utakuwa mkubwa sana, na walipa kodi si lazima waje ofisini ukishakuwa umekamilika. Wewe utawafanya wawe na muda mwingi wa kufanya shughuli zao na utarahisisha sana shughuli zao za kiuchumi. Umeanza na unaenda vizuri. Nitumie wito huu kuwataka walipa kodi wautumie kwa ajili ya kurahisisha shughuli zao. Kuna mfumo wa IDRAS wa kodi za ndani na wenyewe umeanza kwa module mbili. Sasa hivi usimamizi wa magari, transfer za magari, umiliki wa magari unafanyika kupitia mfumo. Lakini pia hata driving license sasa hivi unazipata kwa kutumia mfumo, na hata kadi za umiliki wa magari sasa zipo kwa njia ya kielektroniki, sio hard copy ambazo mara nyingi zilikuwa zinapotea. Uwekezaji huu una lengo la kurahisisha biashara, lakini una lengo la kuongeza makusanyo ya kodi. Mifumo hii na mingine mingi imewekezwa kwa hela nyingi ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais chini ya serikali yake. Mifumo hii miwili tu gharama yake ni zaidi ya bilioni 200 za Kitanzania. Na uwekezaji huu manake unaenda kurahisisha sana shughuli za kiuchumi. Tumeweza pia, fanikio lingine, tumeboresha sana huduma kwa walipa kodi. Tumejenga ofisi nyingi mpya na za kisasa, na hizi tusingejenga kama Mheshimiwa Rais asingeweza kutupa budget. Lakini tumeongeza kwa wakati anaingia madarakani Mheshimiwa Rais 749, lakini mpaka leo nazungumza tuna watumishi 6989 na tunaajiri watumishi wengine 1596. Kwa jumla tutakuwa na watumishi 8585, ambalo ni ongezeko la 80% toka Mheshimiwa Rais amekuwa madarakani. Maana yake ni nini? Huduma zitaongezeka, walipa kodi watafikiwa kiurahisi, tutakuwa maeneo yote ya nchi, wilaya zote, na hii ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo, lakini kwa kuwezesha mazingira mazuri, hata mwitikio wa kutaka kuja kufanya kazi ndani ya TRA umekuwa mkubwa sana. Tumetangaza hizi kazi 1596, lakini mpaka tunakamilisha deadline inafika mwisho, walioomba ni 135,027. Na wiki ijayo mkurugenzi wa utawala atatoa utaratibu. Na nataka niwahakikishie Watanzania tunataka the best brains ije ndani ya TRA ili haya malalamiko na uweledi uendelee kuimarika. Tutaweka mazingira ya haki, ya usawa, ili kila mtu ambaye ana sifa aweze kupata sifa, aweze kupata fursa na aajiriwe ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Lakini lingine, fanikio lingine ni kuwatambua na kuthamini walipa kodi wanaofanya vizuri. Nyie mmeshuhudia, tumekuwa tukitoa zawadi kwa wanaofanya vizuri nchi nzima, kutambua mchango wao. Na leo nitumie fursa hii kuwashukuru sana. Tunaposema ongezeko la kodi limeongezeka kwa 78%, Kipindi cha Mheshimiwa Rais. Manake tunawashukuru walipa kodi wa nchi hii, tunawashukuru wananchi wanaodai risiti kila wanapofanya manunuzi, kwa sababu hawa ndio ambao wanaiwezesha mamlaka ya mapato iweze kutimiza wajibu wake. Sasa kwa kutambua hilo na kwa niaba ya wenzangu nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutaka kuwathamini walipa kodi. Ameamua sasa tuzo za TRA zitakuwa ni tuzo za rais kuanzia mwakani. Hii ni hatua muhimu sana na ni thamani kubwa sana kwa walipa kodi kwamba mchango wao unatambulika. Mafanikio mengine ni kusimamia usawa katika biashara. Ili biashara ziwe nzuri ni lazima kuwe na usawa. Na usawa ni kupunguza, kuondoa wakwepa kodi ndani ya nchi. Nataka nichukue fursa hii kuwaambia walipa kodi wale wanao comply kwamba tumekuwa tukipambana na wakwepa kodi na tumekuwa tukichukua hatua mbalimbali. Wako wanaodhamiria kukwepa kodi, wale tumekuwa tukichukua hatua. Kwa mfano, katika kipindi cha miaka 4 tumeweza kuwapeleka mahakamani walipa kodi waliokusudia kukwepa 77, na kesi zipo ambazo tumeshinda na zingine ziko kwenye hatua mbalimbali. Lakini tumekuwa tukipambana na wanaotoa risiti feki, na nichukue nafasi hii kuwaomba Watanzania na wafanyabiashara wasishiriki katika kununua risiti hewa na kuzitumia kupunguza kodi wanayolipa. Hautasalimika, utashindwa kujulikana sasa hivi, lakini baada ya muda utajulikana, kwa sababu katika vitu ambavyo havikwepeki ni kodi. Rekodi zitakuwepo na baadaye utajulikana na utakuja kulipa kodi ambayo ulidanganywa kwamba unaweza kusaidiwa usilipe. Utalipa ile, utalipa na adhabu, utalipa na riba. Kwa hiyo tunapambana na hawa, tunapambana ambao wanafanya counterfeit ya electronic tax stamps. Baadhi ya watu wanauza vinywaji changamshi, badala ya kulipia kodi wanaweka fake ETS. Tuna kesi zinaendelea mahakamani na tumekuwa tukiwabaini. Lakini tunao ambao wanafanya dumping, wanachepusha bidhaa badala ya kwenda nchi za nje wanazirudisha ndani. Tumekuwa hawa hawatengenezi usawa ndani ya biashara, na wenyewe tumekuwa tukichukua hatua, na kama mnafuatilia mliona kuna kesi imefunguliwa jana ya watu ambao wamekuwa wakifanya hivyo, na nyingine nyingi zitakuja. Tumekuwa tukipambana na ambao wachache wanapewa exemption lakini wana abuse. Tumechukua hatua mbalimbali. Tumekuwa tukipambana na watu ambao wanadanganya pale custom kwa kufanya undervaluation ya imported goods. Zote hizi ni njia ambazo zinaondoa usawa katika kulipa kodi. Na moja ya kazi yetu ni kutengeneza usawa ili wale wanao comply wasife, waendelee kufanya vizuri zaidi. Na tutaendelea kufanya hivyo. Mafanikio mengine ni kutoa elimu ya kodi. Tumetoa elimu ya kodi sana. Na mnamuona Kayombo yupo hapa. Tumefika, tunatoa elimu ya kodi kupitia semina, kupitia mlango kwa mlango, lakini kupitia waandishi wa habari. Hata hii ya leo sio tu mafanikio, ni elimu ya kodi. Napozungumza njia za ukwepaji kodi, maana yake nawaomba na nyie mkawaeleweshe wanaokwepa na wajue kodi haikwepeki, inaweza kuahirishwa tu, lakini baada ya muda itajulikana na utalipa. Kwa hiyo tutaendelea kutoa elimu. La mwisho ni kuendelea, fanikio kubwa ni kuimarisha mfumo wetu wa usimamizi wa kodi nchini kwa kuufanyia mageuzi, kwa kuwa more resilient na kufanya rebuilding mara kwa mara kama 4R za Mheshimiwa Rais zinavyotaka. Na nishukuru sana Mheshimiwa Rais ameunda tume ya kutathmini mfumo wa kodi. Sisi tutashirikiana naye kuhakikisha tunatengeneza mfumo wa kodi ambao kwanza unatabirika. Mfanyabiashara akiwa kwake ajue anatakiwa kulipa kodi kiasi gani, kwa wakati gani na muda gani, yeye mwenyewe in a very simple way, na tutafanya hivi. Lakini pia Ni kubadilisha sheria, ni kubadilisha sera, na nitoe wito sasa kwa walipa kodi, wametoa maoni yao na waendelee kutoa maoni. Haya ni mafanikio 10 ambayo niliona ni yaweke ambayo tumeyapata chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa mwelekeo wetu, namalizia. Mwelekeo wetu, nataka niwahakikishie kwanza, tutaendelea kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais kwa vitendo kama ambavyo tumekuwa tukitekeleza. Tutaendelea kutumia fuara za Mheshimiwa Rais kuibadilisha taasisi yetu iendane na mahitaji ya Watanzania na walipa kodi wa nchi yetu. Tutaendelea kujenga uwezo na uweledi wa watumishi wetu. Na nitumie fursa hii sasa kutoa shukrani za pekee. Ya kwanza ni kwa Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anaijali sana taasisi yetu, lakini amekuwa mpiga debe na mhamasishaji namba 1 wa ulipaji kodi wa hiari Tanzania. Mheshimiwa Rais ni mkweli na haogopi kuwaambia watu ukweli kwamba wasikwepe kodi, walipe kodi. Na naamini na viongozi wengine wote tukiwa na mfano huo tutaiwezesha nchi yetu iweze kujitegemea yenyewe. Kwa hiyo tunamshukuru sana yeye, tunashukuru makamu wa rais, tunamshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri wa Fedha, lakini nishukuru sana bodi yangu ya wakurugenzi ambayo inaisimamia TRA chini ya mwenyekiti Bwana Musa Uledi. Wanafanya kazi kubwa sana ya kutusimamia. Lakini niwashukuru kipekee walipa kodi ambao wamefanya kazi kubwa sana ya kusimamia ulipaji kodi wa hiari. Wametimiza wajibu wao. Nataka niwaahidi sisi tunawajali, tunawathamini na tutaendelea kuwezesha biashara zao. Kipekee niwashukuru sana watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Wengi wao wanajitoa sana, wakiongozwa na management, wakiongozwa na wao nchi nzima. Pamoja na changamoto na ugumu wa kukusanya kodi, lakini wamekuwa hawalali, wanapambana usiku na mchana kuhakikisha nchi yetu inapata inachotaka. Na hata mafanikio haya ya kukusanya trilioni 21 na bilioni 200 na kuhakikisha kila mwezi tunafikia kile ambacho serikali inatarajia, ni wao kwa kiasi kikubwa wameshirikiana na walipa kodi, ni wao wanajitoa sana. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, na ningependa Watanzania watambue hilo na wawashukuru. Badala ya kuwaona hawafai, wawaone wanafaa. Na kama kuna vitu vya kurekebisha, ndio maana sisi tupo tayari kurekebisha. Napenda nihitimishe sasa kwa kutoa wito kwa wafanyabiashara na wadau wote wa nchi kwamba kulipa kodi ndiyo kosti ya kuwa raia. Ukiwa unaishi na una earn income, una spend, lazima ulipe kodi. Kwa hiyo niwatake tuendelee kulipa kodi, na hili ni muhimu. Kuna watu wanafikiri kuna watu wachache wanaweza kuwasaidia kutokulipa kodi au kuwafutia madeni. Hakuna mwenye power ya kisheria kufanya hivyo, wanawadanganya. Nyie nendeni kwenye ofisi za TRA, tuna namna ya kuwasaidia, ikiwemo kulipa kodi kwa awamu, installment payments, ikiwemo kama una good reasons za kuomba waiver ya interest na adhabu, unaweza kupewa ukienda kwenye ofisi zetu. Nenda kwa mameneja wa mikoa, nenda kwa makamishna ninao hapa. Kwa tumedelegate hizo power ambazo wanaweza kusaidia, lakini hakuna mtu wa mtaani anaweza kukusaidia wewe kufikia udanganyifu wanaofanya. Ni waase wafanyabiashara waendelee kutoa risiti na wasijiingize kwenye kununua risiti hewa. Watakamatwa kama ambavyo wanakamatwa na hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Nataka niwahakikishie tena, tutaendelea kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais. Tuwe na mfumo wa kodi unaotabirika, wenye usawa, unaotenda haki kwa kila mmoja na kuhakikisha biashara zetu zinakuwa. Tutaendelea kuimarisha ushirikiano na viongozi wa wafanyabiashara wote, Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, TCCIA na wote chemba zote ambao tunafanya nao kazi. Lakini pia tutaendelea kukutana na wafanyabiashara, tutaendelea kusaidia biashara zao, Na ningependa waione TRA ni chombo chao ambacho kipo kwa ajili ya kuwasaidia. Baada ya kusema hayo, nishukuru sana kwa fursa. Kodi yetu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.